Naam, shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1 ambapo tumeweza kuwanda na kunawiri kote nchini. Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa mahojiano katika kipindi chetu cha Tamrini, na tumetunukiwa kupata mgeni ambaye nitampa fursa aweze kujitambulisha. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana Sheila, nafurahia sana kushiriki kwenye kipindi chako
Asante. Naam, kipindi cha KBC.
cha KBC.
Naam. Kwa hivyo utatuelezea majina yako kamili?
Well, mimi ni mchungu yeah, mwenyewe
Naam. Mkuu.
yeah, Mchina baada ya mwingine baada ya ifahamu China.
Mchina. Mchinkuu. Naam.
Yeah.
Naam.
Naitwa Wekesa Peichun Lee.
Wekesa. Ulipataje hilo jina Wekesa?
Tangu nifike Nairobi nimekuwa na dereva sawasawa anaitwa Lawrence Chiliswa, anatoka Western.
Naam. Naam. Chiliswa. Naam.
Ame nifunza mila na utamaduni wa Luhya sana, chakula na mambo mengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nilitaka kukuwa na kitambulisho cha Luhya.
Naam. Ina cha Waluhya.
Kwa hivyo nilijipa Wekesa.
Wekesa. Unajua Wekesa inamaanisha nini?
Mavuno.
Naam.
Aya.
Uko sawa.
Hata bibi yangu hajui Kiswahili lakini anajua Nekesa.
Naam. Naam. Anaitwa Nekesa.
Aha.
Asante sana.
Ameitumia Nekesa kwa faraha, farahi.
Nekesa. Naam. Naam. Kwa furaha ama fahari.
Furaha na fahari.
Okay, sawa, asante. Naam, unaweza kutuelezea kwa ufupi safari yako ya kuja Nairobi ilikuwa vipi?
Kwa ukweli tarehe 14 miaka 4 iliyopita niliwasili Nairobi.
Naam. Naam.
So kwa hivyo ni miaka 4 kamili tayari. Yeah, sio, yeah, muda mrefu sana.
Na miaka 4.
4.
Naam.
Nime jizingatia kama raia wa Kenya.
Naam. Kama Mkenya.
Mkenya.
Kama Mkenya halisi. Shukrani sana. Na pia ukizingatia kwamba unasema kwamba uliwasili hapa jijini tarehe 14 mwezi Julai. Kwa hivyo hiyo ni sadfa. It's a coincidence.
Yeah, coincidence.
Naam. Sadfa.
Yeah, miaka 4
Kufika hapa. Naam. Asante sana. Naam, wakati ule nimekuwa nikizungumza na wewe hapa na pale tukizungumza kuhusu maswala fulani, niliona kwamba ulipenda sana Kiswahili. Kwa nini ukapenda Kiswahili?
Well, nataka kuwasiliana na Wakenya vizuri.
Naam.
Naweza kuongea Kiingereza
Naam.
lakini sio haitoshi.
Naam.
Nataka kuongea, kuzungumza na Wakenya kwa lugha wao, lugha. Nakumbuka Nelson Mandela, rais wa Afrika Kusini wa zamani, alisema ukiongea na mtu kwa lugha anayeielewa itaingia
Yes. Afrika Kusini. Naam. Ielewa. Naam. Kichwani
kichwani mwake, lakini ukiongea ukitumia lugha yake itaingia moyoni yake.
ama akilini. Naam. Naam. Moyoni mwake.
So nimehisi zawadiwa sana kwa kutumia Kiswahili wakati ni kiongea na Wakenya.
Naam. Naam.
Ni furaha sana.
Asante sana. Pia mimi nafurahi kwamba kuna Mchina ambaye anakifahamu Kiswahili, lugha yetu ya taifa. Naam, Peichun, unaweza kutuelezea Kiswahili kimekusaidia vipi katika maisha yako?
Inasaidia sana kwa maisha ya kila siku. Kwa ukweli nimeitumia Kiswahili kwa wakati rasmi, kwa
Kongamano, mikutano.
ya kongamano, kwa mifano ya kongamano la
Naam.
Kimataifa hapa Nairobi ilikusanya watu wageni wengi kutoka nchi tofauti.
Naam. Mataifa. Naam. Naam.
Niliongea Kiswahili na Kiingereza na Kichina.
Naam. Naam. Naam.
Ni furaha sana.
Naam.
Pia niliongoza
Naam.
sherehe za 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Kenya miaka 2 iliyopita.
Kidiplomasia. Naam. Naam.
Yeah, ndio pia nili jaribu kutumia Kiswahili na Kiluhya wakati wa kusamia kuwa
Naam. Naam. Kuwasalimu.
hafla na
Naam. Kwa hivyo unafahamu Kibaluya?
Sio sana lakini naweza kusema nisesianga.
Sesanga, naam, kusalimu.
Yeah, na endienzala ndayanza ye na ndenya obusuma nendi bila shaka ingoho na ye ye omrere
Naam. Unahisi njaa. Naam. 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 Unataka ugali na kwa kuku. Naam. Mrenda, yes. Naam. Na kabila naam, kabila lingine, lugha nyingine ambayo unaifahamu kando na Kiluhya na Kiswahili ya hapa nchini?
ni my favorite. Yeah, omrere. Yeah. Nimeishi Botswana kwa muda mfupi, lakini nimejaribu kujifunza Setswana kinachoongelewa na wa Botswana.
Naam. Naam. Watu wa Botswana.
Yeah, kama kidogo wanasema hulihuningyani, hulihuningyani kwa kidogo.
Inamaanisha vipi?
Yeah, wanasema ya maji yeah, for hot water.
Yes.
Yeah, wanasema maji moto, meji amolilu.
Maji moto. Yes.
Inafanana sana na neno la Kiluhya.
Na Kichina. Naam.
Yeah, watoto wanasema meji amolilu.
Okay. Mm. Yes.
I'm not accurate, but inafanana sana kwa sababu lugha ya Bantu ilieneza hadi Afrika, kusini mwa Afrika.
Inafanana. Naam. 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 Kusini mwa Afrika. Naam, umesema kwamba Kiswahili kimekusaidia kuongoza sherehe na pia unaweza pia kutuambia kama wewe unasema kwamba unafanya na shirika la China la habari, kimekusaidia vipi katika kazi yako?
Sema tena?
Nauliza kwamba Kiswahili, ulisema kwamba uliongoza sherehe katika Kiswahili na pia Kiswahili, naam, kimekando na kuongoza sherehe kimekusaidia vipi?
Sana sana. Kampuni yangu CMG Africa na tuko na wafanya kazi wenzangu wengi zaidi ya 100 wa Kenya.
Naam. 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 Naam.
Nime ongea na wao kwa yote Kiswahili na Kiingereza.
Naam.
Nahisi niko karibu sana na wafanya kazi wenzangu nikiongea lugha wao.
Naam. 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 Ulinizungumzia kwamba uliweza kuandikia gazeti fulani kwa Kiswahili, uliweza kuandika makala kwa Kiswahili, habari kwa Kiswahili katika gazeti. Unaweza kutuelezea ilikuwa kuhusu nini?
Nimejaribu kuandika makala moja imechapishwa na Taifa Leo.
Naam. Naam.
Nime ongea kuhusu maisha yangu.
Naam.
Nimehisi fahari sana Kuweza kutumia Kiswahili baada ya kuishi hapa kwa miaka 4.
Naam. Muda wa miaka 4. Naam, tukiangazia makuzi ya Kiswahili, jinsi Kiswahili kinavyozidi kukua, tunaona kwamba Kiswahili kinazidi kuimarika katika mataifa mengine, na pia sijui nchini China kama kuna vyuo ambavyo vinafundisha Kiswahili.
Ndio. Nimejua vyuo vikuu vinne nchini China vinafunza au fundisha Kiswahili
Naam. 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 Naam.
mijini Beijing, Tianjin, Shanghai na mji mwingine.
Naam. Naam.
Graduates
Naam. Fuzu. Ni wanafunza Kiswahili.
wanaojifunza Kiswahili wanaweza kufanya kazi katika idhaa ya Kiswahili wa CRI, Radio China Kimataifa au Wizara ya Mambo ya Nje ya China.
Naam. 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 Naam.
Pia makampuni ya Kichina mengi wanafanya biashara hapa Kenya na Tanzania na nchi nyingine Afrika Mashariki.
Naam. Kenya. Naam. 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 Naam.
So wanapenda kuajiri
Naam. Ya kuajiri. Naam.
ajiri
Naam.
wafanyakazi wanaoweza kuongea Kiswahili.
Ya Kiswahili. Kwa hivyo hapo kuna fursa za kazi. Na tukiendelea kuzungumza na wewe na pia mambo ambayo tulikuwa tukiona katika habari ni kwamba Kenya na China wana uhusiano, ni marafiki. Je, sijui kama hapa pia kuna taasisi ambazo zinafunza Kichina na zina manufaa gani?
Yeah, you're right. Tuko na taasisi za Confucius attached to
Naam. Naam.
ambazo zinahusiana na vyuo vikuu nchini Kenya.
Naam. Naam.
Najua tuko na taasisi za Confucius vinne affiliated with Nairobi University, Kenyatta University, Egerton University na Moi University.
Naam. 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 Naam.
Huko wanafunzi wanaweza kuchukua
Naam. Naam.
subject ya Kichina.
Naam.
Watu nje ya vyuo vikuu wakitaka kujifunza Kiswahili inawezekana.
Naam. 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 Inawezekana.
Ya taasisi zimefungua courses, kozi ya usiku au jioni wanaweza kushiriki kwenye classes baada ya kufanya kazi.
Naam. Naam, kozi. Naam. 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 Wakitoka kazini wanaingia darasani. Naam.
Inapatikana.
Naam.
Yeah, inapatikana. Hapa nataka ku clarify yeah, taasisi zinaitwa Confucius, sio confusion, ni Confucius.
Naam. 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 Confucius.
Confucius ni jina la mwana falsafa, mwana philosophy wa China ya kale.
Naam. Naam. Naam.
Aliishi miaka 2500 iliyopita.
Naam. Naam.
Ni mwalimu na mwana falsafa.
Naam. Naam.
Mafundisho yake yalikuwa msingi wa utawala wa nchi na maadili ya kijamii, social values, nchini China na Japani na Korea na nchi zingine katika Asia.
Naam. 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 Yeah. Naam. Naam.
So ni Confucius, sio confusion.
Naam. Sio confusion. Naam, na kuna mambo ambayo umeweza kujifunza hivi majuzi, maneno mapya ya Kiswahili ama misamiati ama maneno mapya ambayo yamekufurahisha sana?
Nataka kutaja maneno mawili.
Naam.
Kwanza dhahabu.
Naam.
Dhahabu. Nilishiriki kwenye City Marathon hivi karibuni ya medali za dhahabu kwa wanawake na wanaume yote.
Naam. Naam. Naam.
Wakenya
Naam.
walishinda medali.
Walishinda. Naam.
Alafu nilikuwa kujua ni medali za dhahabu.
Naam.
Alafu nikisoma habari
Naam.
kuhusu China kwa Kiswahili, inasema wa China ongozwa na rais wa China, President Xi Jinping, wanasema maji safi na milima ya majani au kijani yote ni valuable, iko na dhamani kama dhahabu.
Naam. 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 Ni kijani. Naam. Naam. Kama dhahabu.
So dhahabu ilitumika pia.
Naam.
Baada ya kusoma neno sawasawa kwa mara mbili au zaidi, utaweza kukumbuka.
Naam. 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 Utakumbuka.
So dhahabu, yeah, Wachina wana zingatia safi, maji safi, mito safi kama dhahabu.
Naam. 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 Naam.
Neno lingine ni mienzi.
Mianzi.
Unajua inamaanisha nini?
Naam. Najua mianzi inamaanisha bambu. Bambu.
Bamboo, ndio, ndio.
Naam. Naam.
Pia nikisoma habari na kuja kujua kaunti ya Busia, sehemu ya kaunti ya Busia, wenyeji wamehimizwa kupanda mienzi karibu na mito ili kulinda ardhi.
Naam. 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 Mito. Naam. Naam.
Ni mradi wa uhusiano kati ya serikali ya local na China na Ulaya wa mataifa,
Naam. Naam. Naam.
the United Nations.
Naam. Naam. Na pia najua kwamba kuna wanyama wanaoitwa panda ambao wanapenda sana kuning'inia kwenye mianzi. Naam, tukisonga mbele, wakati ule unajifunza Kiswahili, unajua wewe ni Mchina, haujakizoea sana, lakini sasa naona umeshika kasi, unaendelea kukifahamu. Je, kuna neno ambalo uliwahi kutaja na watu wakashangaa wasema nini? Ulijihisi vipi?
Wacha nifikirie mara mengi, lakini yeah, siku moja tulikuwa tunaongea kuhusu siku, lakini nakumbuka nilitaka kusema mimi nimejitayarisha, lakini kwa kukosa nilisema mimi nimejitayarisha.
Naam. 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 Oh, kwa hivyo watu wakashangaa sana, ukaona watu wanacheka.
Inafanana sana sana. Ay, ay, ay. Ina happen, ina happen. Lakini
Inaeleweka. Lakini naweza sema hongera, manake umejaribu sana sana. Mwelekezi wangu ameniambia tumebaki tu na dakika 5 peke yake, na pia unaweza kutuelezea jinsi nilivyosema kwamba Wachina bado mimi huona kwamba nikiwatazama nyote mwafanana, lakini ulisema kwamba nikizidi kutangamana nao na kuzungumza nitaweza kujua kwamba wote ama kila mmoja ana haiba ama personality tofauti. Sijui wewe ulipokuja Kenya ulituona vipi sisi?
Ndio, baada ya kuishi hapa hii kwa miaka 4, kwa miaka 4 iliyopita nimekuja kujua individuals wa Kenya wengi.
Naam. Naam.
Nimekuja kutofautisha kila mtu, majina tofauti, sura tofauti, na personality pia.
Naam. Naam. Naam.
So, kwa hivyo nchini, katika macho yangu
Naam.
wa Kenya ni tofauti.
Naam. Naam.
Nimekuja kuwa karibu zaidi.
Naam.
And Wakenya, my whole impression Yeah, Wakenya ni kirafiki sana, wana tayari kunisaidia
Naam. Naam.
kila wakati and nataka kuwa build, kujenga uhusiano na individuals wa Kenya
Naam. Uhusiano. Naam. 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 Okay.
wenyeji.
Wenyeji. Naam, asante sana. Naam, Li, ulituambia kwamba wewe unapenda sana kusoma habari.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tunataka kwamba tuweze kweli kusema Li anasema tunataka utusomee hiyo habari kwa Kiswahili.
Mm.
Kwa hivyo nitakuhimiza uangalie hiyo kamera, alafu kisha unaweza tusomea.
Mm-hmm. Ah, yeah, nitafurahia.
Naam. Naam. Endelea.
Okay.
Naam.
Mm-hmm.
Naam. Tutaendelea kuwa tayari. Naam, ukiwa tayari tuko tayari.
Yeah, hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa ya habari ya KBC Channel 1. Mimi ni Wekesa Peichun Lee.
Naam.
Usimamizi wa jiji la Kisumu kwa ushirikiano na kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya barani Afrika kimezindua chumba chenye uwezo wa kuhifadhi tani 10,000 za samaki ili kunufaisha zaidi wafanyabiashara 200 wa samaki katika mtaa wa Mbanda wa Obunga, Kisumu Dala, kupitia mradi wa AfriFood Links.
Naam. Naam, nami nitaendelea hapo nikisema kwamba kituo hiki kipya kinatarajiwa kupunguza uharibifu wa chakula ambacho kwa muda mrefu kimesababisha hasara kwa wauzaji wa samaki. Muundombinu huo pia utaboresha utunzaji wa samaki kwa njia salama na bidhaa zake na kuinua viwango vya afya ya umma.
Tumefika mwisho wa habari zetu kwa lugha ya Kiswahili kwa KBC. Mimi ni Peichun Lee.
Nami ni Sheila Yogo tukisema kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri. Naam, mtazamaji, huyo amekuwa Li Peichun ambaye ni naibu mkuu wa shirika la habari la